Mungu akubariki sana. Nitaenda sasa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo Bwana Mungu alipomfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, aliufanya mwili kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Hiyo ni sehemu ya pili ya mtu. Kumbuka sio sehemu ya kwanza. Najua wewe kwa sababu ni wa mwilini, yani toka unazaliwa unaona tu haya ndio unayoyaona, ndio uzoefu wako, na wengine unawaona wapo katika mwili. Hii namna ndio unayoiona siku zote. Ndio unafikiri mtu mwisho jumla yake ni hayo. Lakini hii ni sehemu namba 2. Kwa sehemu ya pili ya uumbaji, Mungu aliumba mwili. Huu mwili hauna chochote. Yaani mwili wenyewe hauna chochote. Ni kama udongo tu. Udongo tu ukiwa safi kabisa, hakuna mbegu yoyote iliyopo kwenye udongo, hakuna magugu, hakuna mbegu njema. Ule udongo unabakia hivyo hivyo. Kama una dhahabu, kama una makaa ya mawe, kama una mafuta, unabakia hivyo hivyo. Una utajiri wa kutosha kwenye udongo, lakini unabakia vile vile mpaka atokee mtu. Sasa naongelea udongo, udongo kweli, mpaka atokee mtu apande mbegu kwenye ule udongo, mpaka atokee mtu achimbe dhahabu kutoka kwenye ule udongo, au achimbe mafuta, au achimbe gesi, aleteshe ule utajiri uliokuwepo kwenye mafuta, ili uweze kuwa na impact katika mazingira ya mtu. Nimeongea kimwili kabisa. Turudi tena kwenye mstari ule wa 7, anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sehemu ya tatu ya mtu. Kwa sehemu ya pili ni mwili ambao ndio huu umetoka kwenye mavumbi. Sehemu ya tatu ni nafsi. Alimpulizia pumzi puani, yule mtu alikuwa hana, yani ni kama mtu aliyekufa. Napata ugumu sana kuyaelezea mambo ya rohoni. Yaani ni ule mwili ulikuwa kama ni mwili wa mtu aliyekufa. Nimeweka vizuri zaidi hapo. Ule mwili ulikuwa hauwezi kumove, hauwezi kufanya chochote, hauwezi kutembea, hauwezi kuinuka, hauwezi kugeuka. Hauna uwezo wowote kwa sababu ni mwili tu. Ndipo alipopulizia ile pumzi ya uhai, mwili ukawa nafsi hai. Kwa ukapata sehemu ya tatu ambayo ni nafsi. Kwa sehemu hizi tatu zinajumuisha, ukizijumuisha kwa pamoja zinamfanya huyu kuwa mtu. Lakini za muhimu kabisa ni mbili. Ya kwanza ni ile ya kwanza kabisa ya roho, na ya pili ya nafsi. Na ndivyo zinavyotakiwa kwenda hivyo. Halafu mwili wenyewe unapokea. Mwili unafuata nyuma ya nafsi. Nafsi inafuata nyuma ya roho. Roho ni neno lile ambalo Mungu amelitamka pale mwanzoni pale. Ni neno. Roho huwezi kuiona kwa macho haya kwa sababu ni kitu kilichopo nyuma ya neno. Sasa wewe unachoweza kuona ni neno tu, lakini kuna kilichoko nyuma ya lile neno. Kwa hiyo mtu kimsingi ni nani? Ni roho. Ana nafsi na ana mwili, anakaa kwenye mwili hapa duniani. Akitoka hapa duniani anatoka nafsi na roho. Anaacha umwili ambao ni mavumbi, atabaki huku duniani kwa sababu ya anguko. Sawa sawa. Sasa kwenye nafsi kuna nini? Kuna akili, kuna mawazo, kuna hisia, kuna utashi, kuna dhamira. Wengine wanasema kuna maamuzi, kuna emotions. Nimeongezea hapo. Hivi vyote Ndivyo vinavyo sasa usababisha mwili ufanye nini? Uende mwelekeo mmoja au mwelekeo mwingine. Kitu kwa bahati mbaya, hivi vyote hivi, nafsi hii, nafsi imeshawishiwa zaidi na roho nyingine, sio roho ya Mungu, sio Mungu. Haijashawishiwa sana kwa watu waliopo duniani sasa hivi, haijashawishiwa na ile zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Okay, hivyo naweza kukubaliana navyo, imeshawishiwa na hivyo, lakini mkaitawale na kuitiisha na kumiliki, hivyo havipo kwenye mwili huu, havipo. Kutawala, kutiisha na kumiliki havipo kwenye mwili. Vikiwepo, vipo kwa watu wachache sana ambao wameungana na roho ambayo inaweza kuwapa kwa sehemu hivyo vitu, sio kama vile Mungu alivyompa mtu. Tunakumbuka Mungu alimpa mtu kutawala nini? Na sio kutawala tu ndege wa angani, kutawala mazingira yote ya angani, pamoja na upepo, pamoja na jua na nyota na mwezi, zile heavenly bodies zilikuwa zinakubaliana na mtu, zinakubaliana na Adamu. Kutawala kwenye maji, na maji yenyewe pia yalikuwa yanamkubali. Yaani Adamu akikatiza kwenye maji, maji yanapiga makofi, yanambeba. Alikuwa hawezi kuzama kwenye maji. Akiamua kutembea juu ya maji, anatembea vizuri kabisa juu ya maji. Kwa hiyo, huo ndo msingi wa mtu hapo mwanzoni. Lakini baada ya ukisoma, tukiendelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tu, mtu akakengeuka, akamwacha Mungu, akaacha, ninavyosema akamwacha Mungu, akaacha sura na mfano wa Mungu, akaacha kutawala, kumiliki na vile vitu vitatu wanavipenda hivi. Akaacha kutawala, kumiliki na kutiisha. Hivi vitu vitatu akaviacha. Akabakia tu na kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi, ambayo ni mambo ya mwili. Sasa mwili unaweza kuzaa, unazaa tu, mpaka vichaa wanaweza kuzaa kimwili, na naongelea kimwili kabisa. Lakini tukiongelea kuzaa kiroho, maana yake unatakiwa kuzaa vitu ambavyo vina faida kwa ulimwengu. Wako watu ambao wamezaa makampuni, wamezaa mashirika, wamezaa mataasisi. Yaani ukitaja jina la huyo mtu tu dunia nzima inamfahamu kwa sababu ya vile alivyozaa katika namna ya roho, alivyozaa kampuni, alivyozaa taasisi, alivyozaa huduma. Kuna mtu huduma yake ukisikia unajua ni fulani kweli yule. Huduma imefika mpaka sehemu ambazo Coca-Cola haijafika. Na watu wanafanya huduma, wanasimamia, wanafanya huduma. Huduma ya ufalme wa mbinguni. Wengine wanapambana hapa mjini tu, wanang'ang'ania viwanja na nini, lakini wengine wamefanya huduma, wanataja majina yao yanatajwa, ni watu kama mimi na wewe vile tunayosikiliza. Kwa nini? Hao wamenasa kitu kingine. Yaani wana roho nyingine sio ya ulimwengu huu. Wana roho ile ya kumiliki, ya kutawala na kutiisha. Ukisoma sasa, tumesema Mwanzo sura ya 3 hapo inaonyesha hiyo kumiliki, kutawala na kutiisha. Adamu alimwachia shetani, akamkabidhi shetani. Sasa shetani hana hivyo vitu, vilitoka kwake, na maanisha. Kwa hiyo akamkabidhi uwezo wa kumiliki, kutawala na kutiisha shetani, ambaye hana, sio asili yake. Sio asili ya shetani kumiliki, sio asili ya shetani kutawala, sio asili ya shetani kutiisha. Those things don't flow naturally from within the devil, the evil spirit. Asili ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. That is the devil. Na kudanganya. Anasema yeye ni mwongo na ni baba wa huo uongo, kwa sababu yeye alidanganya tokea mwanzo. That is the nature of the devil.
Kwa katika shetani hakuna kutawala, hakuna kutiisha, hakuna kumiliki. Kuna kuiba, kuchinja, kuua na kudanganya. That's the nature of the devil. Ndiyo ambayo nature ambayo mtu ambaye aliacha ile kutawala, kutiisha na kumiliki ya Mungu aliitwaa sasa, akatwaa kuiba, kuchinja na kuharibu ya shetani. Na ushahidi unaonyesha kwamba mtoto wa kwanza wa Adam na Hawa akamchinja mwenzie. Ndiyo nature aliyokuwa nayo. Yani that is what he had. That was what he had become. He could not give what he did not have. Ilianzaje? Ilianza na kushindwa kwake kutawala ardhi. Maana ardhi ilimzalia vitu vibovu, akavitoa vile vitu vibovu kuwa sadaka kwa Mungu. That is where it began. Ngoja nikuonyeshe ushahidi zaidi, kwa sababu ukisoma Mwanzo sura ya 3 unaona anguko, sura ya 4 inaeleza anguko, sura ya 5 inaeleza sasa huyu mwanadamu alifanyikaje, yaani alipoacha asili ya Mungu akatokea akawa ni nini. Sura ya 5, sura ya 6 inaonyesha uharibifu tu. Na nataka nikupeleke sura ya 9 inamuonyesha sasa Mungu anavyoleta mandate mpya ya mtu. Utaona wazi nilichokisema kwamba kule kutawala, kutiisha na kumiliki viliondolewa. Mungu akubariki sana.